Kuna masahaba wanawake? Ukinijibu wako wapi? Na kuna zitabu zimetungwa za kueleza watu hawa, na hii ni katika matatizo. Kwani mnataka kuniambia hivi maswahaba wote walikuwa wanaume? Kwani wale wanaume waliokuwa maswahaba hawakuwa na wake zao? Kwani vijana zao wote walikuwa wanaume? Hawakuwa na vijana wa kike? Hivyo wataka kuniambia wanawake wa wakati wa Mtume, banati na wanawake, hawakuteza dauri lolote katika Uislamu? Wewe wajua kuna wanawake mpaka wamekufa kwenye jihadi. Wewe wajua kuna mwanamke alitoka kwa kifua chake akakinga upanga usimpate Mtume. Alipoona Mtume ataka kuuawa akawa hajui afanye nini, akaweka kifua chake, upanga ukaingia kwenye kifua ili usimpate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanawake hata ikutajwa Mtume, kuna mwanamke mtukufu kama Maryam, Mungu amemwangua kwa ina kwenye Qur'ani. Maryam. Kama kuna mwanamke sijui ni stara, hafai kutajwa jina lake, hafai azungumzwe, hakuna kama Maryam. Mwenyezi Mungu ameteremsha sura tu Maryam. Wajua kwamba maswahaba walikaenda kwa wanawake kusoma. Kuna wanawake katika maswahaba walikuwa ni wanazuoni zaidi kushinda wanaume, na wanaume wakenda wakisoma kwao, kwa maswahaba. Watu wananiambia mwanamke hawezi kusomesha hiyo, mwanamke hawezi kuja kuketi na wanaume akawafundisha, taban katika mipaka ya Kiislamu. Sasa wale maswahaba walikuwa wakisoma vipi kule? Hapa ni kuonesha jamii zetu nusu ubawa mmoja kamili haujafanya kazi katika mageuzi na maamko wetu. Mpaka historia tukizungumza twaizungumza historia ya wanaume peke yake, mpaka masahaba tukizungumza twazungumza masahaba wanaume peke yake, mpaka wale wakatutuhumu ambao ni urongo wakaiamkua dinu rijal, alislamu dinu rijal, kwamba Uislamu ni dini ya wanaume. Banati zetu, wanawake wetu hawana role model.